Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba nazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bwana zenye kweli pia ndani yake, lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Tunakumbuka kwamba siku ya jana ndo siku ambayo Muna Love aliweza kuita press conference na kuweza kuongea na waandishi wa habari juu ya yale masuala mengi na mazito ambayo watu walikuwa hawayafahamu, lakini vile vile pia Muna Love wako watu waliofurahia kile ambacho amekifanya, lakini kuna baadhi ambao waliweza pia kureact kuonyesha kwamba hawajafurahiwa. Steve Nyerere ni mmoja kati ya watu ambaye aliweza kutajwa katika ile speech ya jana na kusema ya kwamba mambo aliyoongea hakutumwa na Muna Love bali alijitungia kwake kichwani. Steve Nyerere aliweza kusema hivi
Sikukurupuka ndugu zangu, mi ni mtu mzima na familia na watoto na ndugu na jamaa, na bahati nzuri nilipewa maagizo hayo na Muna mwenyewe akiwa Nairobi pamoja na mmewe bwana nani sijui yule mtu wa nini wa nyimbo nyimbo anaitwa nani, Joel ndo alinipigia mimi simu, Nyerere, tunakuomba utusaidie, katangaze, kawatangazie umma wa Tanzania. Muna amekubali na niko naye hapa, mtoto atatoka hapa ataenda hapa, atatoka hapa na wakati ananiambia hivyo niko na baadhi ya ndugu wa Muna, na baada ya hapo akapigiwa simu mamake Muna kwamba tumeshamwambia Steve awatangazie. Sasa mimi ni nani ambaye natoka tu na kurupuka kwenye msiba wa mtu kusema kwamba tutazika hivi, tutafanya hivi, bila maagizo ya mwenye msiba? Nimesamehe, nimemsamehe.
baada ya kusema hayo ambayo imeweza kuyasikia katika hiyo audio fupi. Lakini vile vile pia Steve Nyerere alisema ya kwamba Muna Love ni mwanamke fulani hivi ambaye ni jasiri sana, kwamba siku 17 zimepita toka alivyoweza kumzika mwanaye, asingeweza kuongea kitu kama hicho hapo hivi kwa sababu bado ni mapema sana. Vile vile aliweza kusema pia hivi.
Nichukue nafasi hii kusema nimemsikia dada yangu jana amezungumza maneno mazuri mazito, na moja ya maneno mazito nimeangalia nikamwambia, bwana, kwanza ile nyumba anayokaa pale bwana Peter haina hati, kwa hiyo nyumba ya serikali kabisa. Ikawa akachukua nyumba yao, nimesikia vitu vingi tu vizuri, wake nyumba ambayo haina hati ni nyumba ya serikali hiyo. Ina nini sijui makazi na nini na nini. Nimesikia maneno anasifia sifia watu, nimesikia maneno anatukandamiza na kutoa voice. Nasema nimemsamehe, na ninasema tusiifanye hii kuwa ajenda, na sidhani kama ni ajenda ya msingi sana ina uwezo wa kutusaidia sisi vijana au kulisaidia taifa letu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea vitu vingi ambavyo nadhani kama ni ajenda muhimu tukaipa kipaumbele. Sio ajenda muhimu. Ajenda muhimu ni kuhakikisha kwamba taifa letu lina mshikamano, upendo, ushirikiano na tuwaze kwa kufanya kazi kwa bidii. Ndio nadhani ajenda muhimu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile kauli mbiu yake ya hapa kazi. Lakini isigeuke hapa kazi ndio iwe kazi ya kutukanana kwenye mitandao. Kiki yo, sijui kiki, sijui nini disco, sijui nini. Nichukue nafasi hii kwa yale ambayo dada Muna kayasema jana. Ametoa hisia zake kwa Watanzania. Ni mwanamke jasiri sana. Ni mwanamke jasiri sana. Katufundisha sisi vijana, katufundisha na wazee wetu. Msidhani katika hizi familia tuna watoto. Hizi familia tuna watoto, lakini mama zetu wanakaba ile ya kuilindia heshima familia. Tukianza kupekuzana hapa, watoto tunaoishi nao kweli wa kwetu au sio wa kwetu, tutakuja kugundua mtoto uliokaa naye umemsomesha mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, kumbe wa mlinzi wako getini. Tutauana. Kwa hiyo lazima itumike busara sana. Lazima itumike na mwanamke yoyote mwenye busara lazima awe na kaba.
Lazima itumike busara sana. Mama zetu wa zamani walikuwa na miko, walikuwa na miko, walisimamia kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa jamani, sio kitu cha ujinga ujinga hiki tunachozungumza. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Hata mnapoachana kwenye ndoa, akifa mmojawapo, anayekuja kuweka ua sio yule ambaye uliomchukua. Anayekuja kuweka ua ni yule uliyeingia naye kanisani, kwa maana Mungu ndio aliwapendeza nyinyi kwa ushetani wenu tu. Sasa niseme nimesamehe. Mimi ni Mkristo, kazi yangu moja tu kusamehe. Nimesamehe kwa kila jambo. Asanteni sana. Nimwombe dada Muna awe huru huko alipo, asizani kwamba hata tukionana nitakuwa na kitu moyoni. Hapana, hapana, sitakuwa na kitu moyoni chochote. Kwanza nikimuona napo namna hata ya kumsalimia, asijisikie vibaya, nimemsamehe kwa sababu sijui kama anachokiongea anakijua. Lakini pili, iwe funzo hata kwa dada.
Ndo kitu ambacho Steve Nyerere pia alichoweza kukisema. All in all, najua umeweza kusikia, na vile vile pia wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa karibu, na vile vile pia una ya kwako ya moyoni. Hebu drop comment yako hapo chini, alafu uniambie kwamba unaona kwamba hii hapa hivi imekaaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kubonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Niite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.